Bwana apewe sifa. Unaitwa John Levis na ile nini? Haleluya. Unaitwaje?
Mweni nimesahau.
Kulemwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Noel John Matias Zefania Imola Kengese. Wakati navunja madhabahu ilibidi nijue majina yote mpaka chimbuko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana shida si kwako, shida si kwa John, shida si kwa Matias, shida si kwa Zefania, shida labda imeanzia kwa Imola ama shida imeanzia kwa Kengese. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja kati yao akajenga madhabahu.
Amen.
Yawezekana madhabahu ambayo ameijenga ni madhabahu labda ya wake wawili. Madhabahu labda aliyoijenga ni madhabahu labda ya umaskini. Madhabahu ambayo ameijenga ni madhabahu labda ya kushindwa. Madhabahu ambayo ameijenga ni madhabahu labda za magonjwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba mtu akifikia kimo cha miaka fulani lazima aanze kuugua ugonjwa fulani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndipo utaona pia kwenye madhabahu za eneo pale unapoambiwa kwamba hayo ni magonjwa ya kizee. Manake ishatengenezwa madhabahu na ikapigwa picha kwamba kwenye umri fulani mtu ataanza kuugua 1, 2, 3. Sasa kwa mtu wa kawaida anaona ni kitu cha kawaida, lakini hiki kitu kipo rohoni, kimeshikiliwa na nguvu ya madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Okay, nisiende mbali kwanza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yawezekana kuna madhabahu ya vizazi vya kimwili vinaweza kukutesa, na inawezekana kuna madhabahu ya vizazi vya kiroho vinaweza kukutesa. Haleluya. Wale wengine wamekaa pozo washangaa, nini tena?
Amen.
Mbona vizazi vya kiroho? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama upo kwenye uzao, na inawezekana ndani ya huo uzao kuna madhabahu ambayo imejengwa na mtu na ikaa inamshinda, itakuendesha na wewe. Hello? Okay. Okay. Kuna vizazi vya kimwili na vizazi vya, nimeanza kuzungumza vizazi vya kiroho maana ni vichache. Haleluya. Labda uwepo chini ya mtu ambaye haoni, hasikii. Amen. Amen.
Amina.
Haoni, hasikii, maana yake hatojua masuala ya mafunuo. Bwana apewe sifa. Ndio maana nimeielezea sehemu chache.
Amen.
Bwana apewe sifa. Lakini ukiwepo kwa mzazi ambaye anaona, anasikia, maana yake anapokea nini? Mafunuo. Mungu anamwambia kuna madhabahu fulani, kuna madhabahu fulani. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wakati Elia madhabahu zinamshinda, manabii 100 wamefichwa kwenye handaki, wameshindwa na roho ya Yezebeli. Elia naye akaanza kukata. Inakuwaje? Mungu akamwambiaje? Sikiliza. Inua watu wao. Atakayeokoka kwa upanga huyo, au utafanya. Ule ni ufunuo wa kumshinda roho ya Yezebeli. Sisi tunaelewana? Sasa tuingie kwenye madhabahu ya vizazi. Bwana apewe sifa. Vizazi vya kimwili. Haleluya. Hiyo ni sehemu pana sana. Hiyo kwenye Noeli, John, Matias, Zefania, Imola, Kengese, yani ndio sehemu pana sana. Maana Biblia inakwambia nami nitalipiza kisasi mpaka kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha nne. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Madhabahu haihitaji ushikwe mkono upelekwe. Kuanzia sasa hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Amen. Madhabahu mtu anaweza akasimama bila wewe mwenyewe kuwepo. Akainua sadaka, akatamka maneno, ukaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samuel wa kwanza, sura ya kwanza. Na muda unakimbia kweli kweli. Mstari wa 21. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana Hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapo. Samuel anajikuta maisha yake yanaenda kwenye madhabahu ambayo Eli yupo. Na si kwamba Samuel alipenda, bali mama yake na baba yake walitengeneza shauri juu yake. Haleluya. Haleluya. Hapo baba yako na mama yako wamepata neema ya kuokoka, waulize, hivi baba ushawahi kutoaga ng'ombe sehemu fulani? Amen. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu ananifunulia hiki kitu, akanipelekaga upande wa mama yangu na nikajiona ninachomeka mti kwenye kaburi. Nikasema, oh my God, my God. Nikamfuata mama, nikamwambia mama, hivi nishaendaga kijijini? Akaniambia yeye, ulienda kijijini? Nikamwambia nikafanya nini? Au ulienda kuona kaburi ya mjomba wako, ya babu yako na bibi yako? Nikafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya udhibiti wao. Unaweza kusema hapa ni eneo ambapo kuna watu wengi, kumbe ni eneo ambapo madhabahu ilikuwepo hapa, hakuna mfanyabiashara yote anaweza akafanikiwa. Ukashangaa na wewe mwenyewe unafungua biashara hapo na ifanikiwe. Shida iko wapi? Shida si wewe kwamba nyota yako sio safi. Shida ni eneo ambalo upo kuna madhabahu ya kushindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia ukifikia umri fulani unaanza kuugua magonjwa, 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 magonjwa. Na kweli ukifika kwenye ule umri ghafla umefika kwenye eneo la magonjwa na wewe unaanza kuugua nini? Magonjwa. Shida sio wewe. Shida ni eneo ambalo umefikia. Bwana apewe sifa. Kwa usipokuwa na nguvu katika madhabahu yako, ile madhabahu ya eneo iliweza kuendesha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ulikuwa sehemu fulani, ghafla unafanikiwa, umefanikiwa vizuri, ghafla ukahama ile eneo ukahamia eneo lingine. Ghafla ukafeli. Ukaanza kuona hali ya kushindwa. Unaanza kujiuliza tatizo liko wapi? Kumbe tatizo si wewe. Tatizo ni eneo uloingia. Ni sehemu ya miungu ambayo ina marufuku ya kutofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza. Hii isikufike hii. Hii hapo tunaenda kusoma hii habari isikukute. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza. Akwambia Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Andika hiyo. Akatembea katika wapi? Gerari. Shika hiyo. Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa. Basi mke wangu ni ndugu yangu. Mary anacheka. Sijui angekuwa yeye angefanyaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingekuwa ungefanyaje? Unatembea na mume wako mpaka sehemu fulani, alafu amekutana na watu, ghafla anakukana. Anakwambia, huyu si mke wangu, ni ndugu yangu. Bwana apewe sifa. Sasa angalia eneo ambalo anamkana mkewe kunaitwa Gerari. Sasa angalia, twende Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26 mstari wa 6. Mwanzo 26 Mstari wa 6. Akamwambia Isaka akakaa katika Gerari. Akakaa wapi? Wapi? Gerari. Ibrahim alimkana wapi mke wake? Gerari. Sasa angalia. Akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Wakamuuliza habari za mkewe. Akasema ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa sura. Bwana apewe sifa. Anafika naye Gerari ambapo baba yake alifika hilo eneo. Alipofika kwenye hilo eneo, wanamuuliza tena kwa habari ya mkewe. Yawezekana unaweza ukatoka hapo ukasema nikafungue biashara Buhongwa, na ukafika Buhongwa biashara isifunguke. Kwa sababu gani? Yawezekana eneo la Buhongwa likawa lina udhibiti wa kutokuchanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo linashika madhabahu na madhabahu ndio inaendesha eneo. Manake madhabahu ni sehemu ambapo humbeba Mungu ama miungu ya mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kumalizika kwako. Shida si kwamba umefikia majira ya mkosi. Shida ni madhabahu ya rafiki yako ni kubwa kushinda madhabahu yako. Kwa hiyo wewe umeanza kutii miungu yake na kuienenda. Halo. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Methali sura ya 6. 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 Anakwambia, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako na mmepeana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa. Sasa ukitaka kujua hiyo ni madhabahu, mstari wa 3 anakwambia, basi fanya hivi, ukafanyaje? Ukajiokoe. Maana umeingia katika udhibiti wa miungu. Pale ambapo unapatana na mtu ambaye si sahihi kwako, Mungu anakaa pembeni. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.